Lakini vile vile matumizi mabaya ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kwamba katika eneo ambalo serikali inapaswa kujikita, tunaona kwenye mitandao huwa haipendezi. Hata yale mabishano ambayo Mheshimiwa Lucy Mayenga ameweza kuchangia ni maneno ambayo kwa kweli nitaka niwashauri waheshimiwa bunge, kama mnaona kuna wizi zinaandikwa kwenye mitandao, wananchi pia wanasoma kwamba wao wana shida ya maendeleo, wanachangishwa fedha kwenye miradi ya maendeleo, wanalipa kodi, halafu wanaona viongozi ambao wamepewa heshima na imani na Mheshimiwa Rais kwenye nafasi mbalimbali wanaonekana wanavuja mali na hakuna kama mtu anaweza kuwakemea. Jambo hili Mheshimiwa Naibu Spika sio sawa sawa. Kwa mfano nataka niwashauri Mheshimiwa Spika, kama bunge, habari ya sukari mnatuchanganya sana akili. Mnapozungumza habari ya rushwa, mimi sijaenda kwenye viwanda vinavyozalisha wala sijaenda nje. Jambo hili ni la Watanzania, ni la wabunge. Na kama kuna waziri amekula rushwa au mbunge amekula rushwa, hao watu watajwe hapa washughulikiwe. Tusichafuane humu ndani. Hili jambo naomba Mheshimiwa Rais na wewe Mheshimiwa Spika mlisimamie, tujue ukweli ni upi ili tuweze kuamua. Mambo kaza kutambiana hapa, mmetulisha, haiwezekani. Hili ni bunge la Watanzania, tena ipo live. Mnataja habari ya rushwa kwamba kuna waziri ameleta mpango humu ndani, kazi yake amepiga dili. Kuna waziri mwenzake ndani ya serikali anamhujumu. Hawa wanamhujumu Mheshimiwa Rais. Likitokea la kutokea, sisi wote undani tutahukumiwa, hatuwezi kutoka. Kwa hiyo jambo la sukari lifanyiwe kazi, tuito kama ni seminar, iwe ni open discussion, tuelezwe faida ya kuleta sukari kutoka nje ni ipi bila chenga chenga, na faida ya kuimarisha viwanda vya ndani ni ipi. Tuamue kama Watanzania, tusiamuliwe na watu tunaisha matango pori hapa. Mheshimiwa Spika, sio sawa sawa. Hili ni bunge la Watanzania. Jambo muhimu sana hili lisifanyiwe kampeni. Kama kuna mtu ameenda kwa kodo watajwe, na hao hawafai kuendelea kuwa bunge katika bunge hili kwa sababu hawana uzalendo wote ule.